Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema mbalimbali aliyotupa, ikiwa neema kubwa ni neema ya Uislamu, pili neema ya afya au siha. Basi alhamdulillah, baada ya kushukuru kwa neema hizo alizotupa, tunamtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa ni katika mojawapo katika masiku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametupa uhai na afya, basi nimeweza kutamba katika miji na vitongoji ili kufikisha ujumbe wa la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Basi katika hali kama hii niko katika mojawapo ya garage ambayo kwamba leo tunatembea kujulia hali na kuwaona hawa ndugu zetu na kuwasalimia hawa ndugu zetu. Naam wazee, amjambo jamani, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi.
Salama baba. Yes.
Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema.
Wazungu wanasema God is good and all the time.
All the time.
Basi kwa majina mimi najulikana kama mhubiri Abubakar Hassan ama ABUBAKAR KOECH, ni mhubiri wa Kiislamu ambaye kwamba nimetembea katika miji hii kutoka katika mji wa Nakuru, na nimesema niweze kusalimiana na baadhi ya ndugu zetu ambao kwamba huenda pengine wakawa na imani kinyume na imani ambayo kwamba mimi naamini. Basi kwa majina nimesema tunaye ndugu yangu
Nafahamika kama Collins Odhiambo Onyango.
Odhiambo Oimore Intie.
Oimore Antie.
Ah, ongea wache. Sasa ndugu yangu, mimi kama ningependa kipaza sauti yangu ikae hapo tuweze kujadiliana kuzungumza kidogo. Mimi kama Muislamu, Uislamu umeamrisha kwamba kupendana, kumpenda jirani yako, kuangalia hali ya jirani yako, na pia vile vile kitabu cha Biblia pia vile vile imetueleza jambo hili la Yesu anasema na amri ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi nimechukua nafasi hii kuja karibu yako tuweze kuzungumza mambo mawili matatu, kwa maana sote ni wanadamu, sote tumetoka kwa baba mmoja ambaye kwamba anaitwa Adam na mama yetu ni mmoja anaitwa Hawa.
Yeah. Kabisa.
Japokuwa tunaona tunatofautiana katika rangi, katika kabila na katika nini, ila sisi ni tumetoka katika kizazi kimoja cha Adam na Hawa.
Kimoja. Ah.
Ndiyo ndugu yangu, wewe ni Mkristo ama wewe ni Myahudi ama wewe ni Baniani ama uko katika dini gani Odhiambo?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo.
Mimi ni Mkatoliki.
Acha nisongee songa kidogo, songe Mkatoliki. Asante. Kwa hivyo nimekutana ndugu yangu ambaye kwamba anaitwa Odhiambo, naye ni Mkatoliki, na katika hali hii kidogo naona katika hali kama hii ndugu yangu Odhiambo, basi nimesema nikupitie kidogo tuweze kuzungumza mambo mawili matatu, na katika hali ya kuzungumza mambo mawili matatu ni kutaka tu kutafuta njia sahihi ambayo kwamba inaweza kutufikisha kwa Mungu.
Yeah.
Umesema wewe ni Mkatoliki.
Yeah.
Mkatoliki kuzaliwa ama uliweza kujoin Katoliki baada ya muda?
Nili join baada ya muda.
Baada ya muda. Hapo awali ulikuwa kwenye dini gani?
Nilikuwa kwa kanisa naitwa Roho.
Roho Israel, Roho. Unajua kuna Israel Roho, kuna ADC, kuna Divine pia mojawapo ni mojawapo katika
Roho Israel.
Roho Israeli. Wale wanavaa kofia nyeupe kama hii, kama yetu wanavaa na nini na kanzu.
Yeah.
Ndio. Kilichokufanya wewe kuacha Roho Israeli na ukaingia katika Katoliki inaweza kuwa jambo gani ndugu yangu?
Oh, niliona tu kwa vile Mungu ni moja na imani ni yako wewe mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Yeah. Sasa nilisema tu niingie huko
Aha.
kwa sababu tunasema cha Mungu ni moja na cha Mungu lazima tupende wote.
Aha. Ni kweli.
Yeah.
Naam, basi nimekufahamu sana ndugu yangu, na katika hali kama hii pia mimi mojawapo nimelelewa katika jamii ya Katoliki, haswa mamangu mdogo ambaye kwamba sasa mamangu mkubwa ama dada ya mamangu ambaye kwamba namuita mama pia alikuwa ni Mkatoliki, na katika kanisa Katoliki ninavyojua mimi wana sala ya Maria, kweli si kweli?
Yeah. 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 Ni kweli.
Na katika hii sala ya Maria utasikia ukisema salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako umebarikiwa.
Kabisa.
Maria mtakatifu mama wa Maria mtakatifu mama wa nani?
Mama Mungu.
Utuombee sisi wakosefu sasa hivi na saa ya kufa kwetu, si ni kweli?
Kweli.
Kwa hivyo, je, wewe unavyofahamu ama kulingana na hali unayofahamu kati ya Mungu na Maria ni yupi aliyeumba mwenzake?
Hapo hiyo swali ni nadra kidogo.
Mimi kwa maana nimefanya ujumbe, nimefanya research kidogo, na katika hali ya kufanya ujumbe wangu nimepata kwamba kuna kosa katika sala ya Maria.
Na yeah.
Kwa maana utakaposema Maria mtakatifu mama wa Mungu, tayari utampa Mungu mama, wakati Mungu yeye ni Mungu, si mzazi.
Ni kweli.
Mungu ni muumbaji, kazi ya Mungu ni kuumba. Kwa hivyo ukimpatia Mungu kazi ya kuzaa, utakuwa umempatia kazi ya viumbe vyake.
Unaona, kwa hiyo Maria hawezi kuwa mama Mungu kwa maana yeye ni kiumbe cha Mungu, ila Mungu alimbariki mwanamke aliyekuwa bikira akapata ujauzito kutokana na uwezo wa Roho Mtakatifu, akaweza kumpata mtoto ambaye kwamba alimuita Yesu ama Isa katika lugha nyingine.
Yeah. Mm.
Hiyo ni kosa la kwanza ambalo kwamba nimelipata ama tumelipata pamoja tukishirikiana.
Mm.
Pia vile vile katika kanisa Katoliki kuna sanamu ya Maria Mtakatifu amebeba mtoto, na pengine kuna sanamu pia katika kanisa la Katoliki kuna sanamu ya Bwana Yesu, na pia vile vile katika kanisa Katoliki kuna sanamu ya Josefu ama Yusufu.
Mm.
Je, ushawahi kushuhudia ama kuona ndugu yangu?
Viko.
Viko.
Mm.
Lakini je, mimi nimeleo nimetembea na Biblia hii inaitwa Imprimatur Bible.
Yeah.
Ni Biblia inatumika na Wakatoliki. Ina vitabu 73. Kuna baadhi ya vitabu ambavyo kwamba vimetolewa katika vitabu vya Protestant. Kuna vitabu kama Makabayo, Joshua bin Sira, vitabu ambavyo kwamba viko hapa. Lakini kuna kitabu kimoja cha Musa kinachoitwa kitabu cha Kutoka ambapo kwamba katika Biblia zote ziko.
Mm.
Hii ni Kutoka, naweza kusoma hapa katika Kutoka 20 kuanzia mstari wa kwanza.
Mm.
20. Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Yeah.
Usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa hivyo Mungu anamwambia Musa asiwe na miungu mingine ila nani?
Ndiye yeye.
Isipokuwa yeye.
Mm.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia.
Mm.
Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Yaani Mungu, wivu wa Mungu si kama wivu wetu. Mungu amekuamsha, amekupa uhai, amekulinda tangu ulipokuwa mdogo.
Yeah.
Unakwenda pengine kuna moto hapo, unakwenda kushika moto, Mungu anakuokoa. Unakwenda pengine kuanguka kwenye maji, Mungu anakuokoa. Sasa maandiko yanaelezea akisema ya kwamba Mungu anaona wivu wewe ikiwa anakupa uhai alafu kisha unakwenda kuabudu sanamu ama kusujudia sanamu.
Yeah.
Unaona ndugu yangu? Kwa hivyo ile ni kosa ambalo kwa pia vile vile tumelipata ya kwamba unapoweka sanamu katika nyumba ya ibada tayari wewe unakuwa umemkosea Mungu katika hali kama hiyo.
Mm. Na swali ni hivi, unajua mimi sioni kama kosa sababu kwa vile nilivyozaliwa nikaipata.
Ndiyo. Naam. Aha. Ndio.
Yeah.
Sasa wewe kila kitu kitabu cha Wakorintho inasema, Wakorintho 5:11 inasema tumieni akili kama ipasavyo wala msitende dhambi.
Mm.
Unaona?
Yeah.
Kuna mambo mengine si lazima uende shule, yanahitaji tu akili. Mimi nakumbuka wakati tulikuwa shule tukiwa watoto wadogo wadogo, basi mtoto mmoja akichukua pengine kama kuna kitu kimepotea, na mtoto wa nasari kitu kimepotea darasani, pengine ukasema, ah, wewe John, wewe ndio umechukua kalamu yangu wewe John.
Mm. Mm.
John anakuambia Mungu moja, Mungu moja, sijachukua, haki ya Mungu, Mungu moja. Kweli si kweli?
Ni kweli.
Ni watoto wadogo, lakini walikuwa wanazungumza mambo ya ajabu, mambo ya kutisha.
Mm.
Unaona? Kwa hivyo ikiwa wewe utachonga sanamu na ukiweka katika nyumba ya ibada itakuwa ni makosa, kwa maana hata kitabu cha Isaya, kitabu cha Zaburi 150 ukianzia mstari wa 4 anasema sanamu zao zina vinywa lakini hazineni.
Yeah. Mm.
Kwa mfano hiyo sanamu, kwa mfano kule Nairobi kuna kanisa moja pale ECD inaitwa Saint Teresa.
Mm.
Hapo juu kuna sanamu ya Maria. Lakini cha ajabu ni kwamba wakati mmoja barabara hiyo ya ECD imechimbwa yote kabisa, vumbi.
Yeah.
Vumbi yote inakwenda kwa yule sanamu. Lakini ile sanamu hawezi kufanya nini? Kusema kujipanguza, ni Maria mtakatifu na hawezi wakati mwingine mvua inamnyeshea sana, hawezi kusema jamani, leteni kizuizi hapa kidogo nijizuie.
Jipanguza.
Ushafahamu? Sasa Mungu anasema ya kwamba Mungu anaelezea, anasema Mungu anakataza na Mungu anaelezea hilo jambo, na si lengo langu ila ni kutaka kutanabishana kidogo.
Mm.
Sasa jambo la mwisho ni kwamba
Yeah. Mm.
nimekuja kualika na kualika baadhi ya ndugu zetu, na kama kutakuwa na mtu yote atakuwa na swali, ima ni huyo ama ni wewe ama ni mtu yote, basi tutamruhusu.
Yeah.
Sisi tumekuja kualika katika imani moja ya Uislamu, kwa maana kusoma kitabu cha Efeso 4:4 inasema mwili mmoja na roho moja na Mungu mmoja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wetu.
Mm.
Tumaini moja la wito wetu. Kwa hivyo lazima imani ipate kuwa ni moja.
Yeah. Mm.
Mungu awe ni mmoja. Unaona?
But.
Ukisoma kitabu cha Zakaria 14 mstari wa 9 inasema siku hizo za mwisho Bwana atakuwa mmoja na jina lake litakuwa moja, na nchi yote itageuzwa kuwa kama Araba.
Mm.
Na ndio ningependa kuuliza swali nyepesi au swali rahisi. Je, leo kwa mfano Israeli ambao kwamba pengine walikuwa katika dini hiyo ni watu wanaabudu na Kijaluo sana Waisraeli.
Mm.
Kweli kweli kweli, si kweli?
Kweli.
Utapata kuna dini inaitwa Wakorino. Akorino ni Wakikuyu, nao wanaabudu na lugha gani?
Lugha yao.
Lugha ya Kikuyu. Unaona bana? Utapata kuna ADC ni Waluhya kutoka sehemu za Nyanza au Western.
Yeah.
Unaona eh? Wao utapata kwamba je, kwa mfano mimi ni Mkikuyu, mimi ni Mmasai, nimetoka nchi yangu nimekuja hapa Kisumu ama nimekuja pengine kule Yala ama pale gani nikapata dini inaitwa Israeli. Je, kweli mimi nitaweza kuabudu? Hautaweza kuabudu kwa maana wale lugha huelewani. Mshana bana? Si ni kweli? Lazima tuwe na mfumo mmoja wa ibada, lazima tuwe na njia moja ya ibada. Na ndiposa Waislamu wote dunia mzima, Waislamu wote dunia nzima tunaelekea Maka sehemu moja. Wakati wa ibada tunaelekeza sehemu, upate msikiti wapi, upate msikiti wapi, sote tunaelekea sehemu moja ambapo inaitwa Maka.
Yeah.
Sawa sawa? Na pia vile vile tunajaribu kadri ya uwezo wetu kuzungumza lugha Moja.
moja.
Kwa mfano mimi na wewe tukatoka, mimi Otieno, umesema Otieno?
Yeah. Odhiambo.
Odhiambo. Nikatoka mimi na Odhiambo tunasafiri kwa ndege. Kwa bahati mbaya ndege ikashika moto. Alafu kisha bana tukaambiwa pale bana kuna mwamvuli ya kuruka, finya button hapo juu. Tukaruka kutoka juu, bahati nzuri tukashuka China. Tukashuka pale China. Sawa eh? Kwanza kabisa ili upate usaidizi lazima upate kufahamikiana lugha na wale wa China. Sasa wale wa China wasema ching shong she, wewe uelewi. Unaona eh? Utaambia bana mimi nimetoka kwa ndege, hali yangu mbaya, sijui nini, hawatakuelewa. Kwa mfano imefika siku ya ibada, pengine wewe unaabudu pengine na Kiswahili ama Kizungu, wale hawajui hizo habari, wanaabudu na kikwao Kichina. Unaona utakosa ibada. Lakini mimi pengine nikiwa pale katika mji wa China ama nchi ya China nikasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa. Ah, najua la hapo ni msikiti hapo, au si ni Waislamu hao bana. Mara moja mimi naingia wapi? Naingia pale, kwa maana mfumo wetu wa ibada ni moja.
Sasa kwa nini wewe tu?
Eh?
Kwa nini wewe?
Kivipi? Kivipi? Eh?
Sasa mimi naweza jipata Wakristo huko.
Nasema je?
Eh.
Wakristo wako China. Chanipata?
Hawako?
Hawako China. Hata kama wako, hamtaelewana kwa maana kwa mfano wewe ni Mkatoliki hapa.
Eh.
Yaani inamaanisha hivi kwa dini yenu ya Uislamu mnakuanga na lugha zenye mnaelewana nao.
Sawa, eh? Yeah.
Na sisi Wakristo ina depend.
Ndio. Ndugu yangu amenifahamu sana na kunielewa zaidi ya zaidi. Amenielewa. Mimi nataka kujaribu ya kwamba Mungu ni mmoja. Na lazima pia tuwe na njia ya kumwabudu Mungu na kujua kwamba Mungu yupo na Mungu anaweza, na katika hali kama hii lazima tuweze kutafuta njia ya ibada ambayo kwamba itakuwa ni moja. Unanipata ndugu yangu?
Nakuelewa.
Sasa ndugu yangu, katika mwisho kabisa mimi ningependa kuna nabii, sisi Waislamu tunaamini manabii wote. Na katika idadi ya manabii tunaoamini ni 124,000. 124,000. Na katika hao manabii kuna manabii 25 ambao kwamba wametajwa katika kitabu cha Qur'an kwa majina yao. Na katika hao manabii akiwemo Yesu ndani yake, Muhammad ndani yake, Ibrahimu ndani yake, hao manabii wote tunawaamini. Unaona bana?
Na kwa nini mliamini hao tu? Na mimi nadhani ziko wako wengi kuliko hapo.
Ndio mimi nimesema hivi, sisi tunatambua na kujua kwamba manabii wako 100,000. 100,000.
Thousand.
Unaona eh? Hao ni manabii wengi na wote tunawakubali sisi ya kwamba manabii hawa walikuwepo.
Na si umetaja 100 na kitu hapo.
Nimetaja lakini nimetaja 100,000, yani 124,000, 124,000. Sawa eh?
Yeah.
Katika hao manabii akiwemo Yesu ndani, Muhammad ndani, Ibrahimu ndani, tunawaamini. Je, wewe vipi unamwamini Yesu? Ndugu yangu anafurahi. Ndugu yangu anafurahi.
Tuache hapo kidogo. Unajua hiyo sasa ni kama tutaleta dini ya kidini.
Ah, mambo hapana. Sasa hebu wacha basi ni kidogo kama kikao cha nizungumze na ndugu yangu hapa kidogo, na naye ndugu yangu kati vizuri hivi. Naam ndugu, tufahamishe majina yako, unaitwa nani?
Amunyaega.
Amunyaega.
Kutoka Kisii.
Kutoka Kisii, Umbiore Na Kibono.
Mbuyande. Mbuyande kabisa.
Asante. Kutoka Kisii. Unajua sisi mimi natoka pale paitwa Chebilat. Sotik Town. Ushaona Sotik Town?
Kabisa.
Sasa pale Chebilat pale makabila yetu wameona na Kisii. Kwa hivyo Mkalenjini pale ama Kipsigis akimwona Mkisii anasema kama mama.
Kama mama.
Ni kweli si kweli?
Kabisa.
Kwa maana tumeona sana. Mimi hata kuna watoto wa dada yangu wameolewa na Wakisii. Unaona eh?
Kabisa.
Kwa hivyo ndugu yangu, wewe unashiriki kanisa gani hapa Kenya?
Mimi ni Mkristo kwa kanisa ya SDA.
SDA, Seventh Day Adventist Church.
Kabisa.
Kwa hivyo dini yako ni haswa ni Mkristo.
Kabisa.
Kanisa lako ni SDA.
Yeah.
Asante sana. Je, SDA maana yake kwa urefu ni nani? Ni nini?
Seventh Day Adventist.
Seventh Day Adventist Church.
Yeah.
Sasa mimi nimesoma katika maandiko Seventh Day Adventist ni siku ya saba ya ibada.
Yeah.
Ni siku saba ya ibada.
Ibada.
Kwa hivyo ukisoma kitabu cha Kutoka 20 mstari wa kwanza, nimsomee ndugu yangu apate kutanabai na kuona sisi Kutoka 20 mstari wa kwanza, Kutoka 20 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema hivi: Mungu akanena maneno haya yote. 8, twende 8. 8 ndio nini? 8. 8 iko hapa baba. Unaona bana? Ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku mambo yako yote, lakini siku ya saba itakuwa Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwanao wala binti yako. Kweli si kweli?
Ni ukweli.
Eh? Hiyo siku ya saba. Kwa hivyo siku ya saba mtu asifanye nini?
Asifanye kazi yoyote.
Asifanye kazi yoyote. Je, sasa ngoja kidogo, nakuja. Nataka kuanza mdini na mmoja. Leo ni siku gani leo ndugu yangu?
Leo ni Saturday.
Saturday. Umeingia kazini moja ingia?
Niko kazini kwa sababu inabidi.
Okay. Kwa hivyo unavunja sheria ya nini?
Hali ya maisha ndio inafanya.
Bas, ndio mimi nikasema ya kwamba Uislamu imekuja, Uislamu ni dini, Uislamu inasema adini yusra, dini ni nyepesi. Sheria hizi za Sabato hazikuwa za Mkenya, sheria za Sabato hazikuwa za Mganda, sheria ya Sabato ilikuwa ni Wayahudi. Wayahudi walipewa Sabato. Unaona? Kwa maana Mungu alijua wewe hautawezana Sabato, unafanya jua kali na siku na pesa yako unapata kwa siku moja ndio watoto wanakula, si ni kweli?
Kabisa.
Je, ukikosa kukaa nyumbani, ukikaa nyumbani ukose kuja kazini, watoto watakula?
Wataweza kula,
Wataweza kula, lakini hali kidogo itakuwa
lakini kuna kesho itakuwa
bas. Sasa ndio andiko Qur'an, hebu sikiza. Sikiza Qur'an, baada ya Mwenyezi Mungu kuweka nini, anasema katika Waibrania 4:4 aweka tena siku fulani. Mungu baada ya Jumamosi alitoa Jumamosi akaweka siku nyingine. Ushanipata? Ndio ukisoma kitabu cha Qur'ani sura 62, sura Juma, usikie Mwenyezi Mungu alipoleta sheria mpya kuhusu siku ya ibada alisema vipi? Kuna mzee alikuwa hapa na swali na ameenda sijui. Unaona? Inasema, enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara. Kufanya hivi ni bora kwenu, ikiwa mnajua hivi basi fanyeni. Na itakapokwisha sala, tawanyikeni katika ardhi, mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu na mkumbuke Mwenyezi Mungu kwa wingi, ili msipate kufanya mabaya, ili mpate kufaulu. Yaani Uislamu baada ya wewe kufanya kwenda sala ya Ijumaa, unaruhusiwa kurudi kazi ukafanye kazi zako. Muislamu si ati mpaka ukae mchana mzima usiku mzima usifanye kazi, lakini sheria ya Sabato, Sabato ikikupata chooni usitoke. Sabato ikikupata nyumba yako ya ndani ya kulala usitoke mpaka Sabato ishe. Ushanipata? Sasa mimi naambia ndugu yangu, sheria ya Sabato hawezi. Na Sabato alikuwa kwa Wayahudi. Alafu pia vile vile wewe siku kama hii ya leo ya Sabato unakwenda wapi?
Nikiwa nyumbani, tuseme kama siko Kisumu, lazima niende kanisani.
Ndio. Ndio. Uende kanisani.
Yes.
Na je, mwalimu wa walimu ni nani? Ni Yesu ama si Yesu?
Mwalimu?
Wa walimu.
Hebu rudia.
Mwalimu wa walimu ni nani?
Ni Yesu.
Ni Yesu.
Yes.
Na ndio ukisoma kitabu cha Yohana 13:13, Yesu anasema msema mimi ni mwalimu, mwanena vyema, ndivyo nilivyo. Kwa hivyo tumwangalie mwalimu ambaye kwamba ni Yesu siku ya Sabato, ambaye kwamba ni siku kama yako ndugu yangu, alifanya nini? Kitabu cha Luka 4 mstari wa 14 hadi 16 tutasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu aliyetukuka, Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Sasa ndugu yangu, utasikia hapa kidogo.
Inaitwa Dawa Mtaani. Leo tuko na baadhi ya ndugu zetu ambao kwamba tumekutana nao katika gereji hii, ambao kwamba nimeona niwafikishie ujumbe japo mmoja. Inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando, naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao na kutukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Kumbe Yesu aliingia katika nyumba ya ibada inaitwa sinagogi kama ilivyokuwa nini? Desturi yake. Desturi ni nini? Hebu ndugu yangu nieleze.
Desturi. Yaani ni ile kitu tunasema aje sasa? Yaani ile kitu umezoea, uko nayo.
Tabia. Katabia.
Yeah.
Sasa Yesu tabia yake ile amezoea, kila Sabato alikuwa anapita katika nyumba ya ibada. Na hiyo nyumba ya ibada ilikuwa inaitwa sinagogi.
Kabisa.
Ni kweli?
Ni kweli.
Sasa wewe ndugu yangu, kama ndugu yangu, kama vile wewe ni Msabato na Yesu ni wenu nyinyi wa Kristo. Je, hii sinagogi ni nini ndugu yangu?
Ni kanisa mahali tunaabudu.
Kanisa mahali mnaabudu.
Yes.
Sasa wale waliotafsiri Biblia waliongozwa na Roho Mtakatifu, na mimi nafikiri pengine hawakuweza kudanganya, na wakatafsiri wakaweka yale maneno magumu ambayo kwamba pengine wewe unaweza kosa kuelewa, akaweka katika nini hapa, salamu wa barakatuh, alhamdulillah, akaweka hapa, unaona hapa, angalia hapa ndugu yangu, na utabarikiwa sana, kwa maana mimi naona leo Mungu anatenda kazi. Angalia hapa ndugu yangu, wewe umekwenda shule, si kweli?
Ni kweli.
Angalia hapa, soma hapa kidogo hapa, hii neno sinagogi, sinagogi. Alafu akakuja akatafsiri hapa.
Mustiki wa Wayahudi.
Wayahudi.
Oh, kumbe sinagogi ni nini?
Hiyo ni mosque.
Mosque, yeah.
Yes.
Na watu wanaenda mosque ni watu wa dini gani?
Waislamu.
Kumbe Yesu alikuwa nani?
Sasa hapo nitaweza
Wewe mwenyewe umejibu wanaokwenda mosque ni nani?
ni Waislamu.
Na umeniambia kwamba Yesu aliingia mosque, si kweli?
Yes.
Kumbe naye Yesu anakuwa nani?
Yesu ni wewe tu.
Ndio, sikatai. Aliingia mosque.
Yesu ni wewe mwenye unaenda, kama ni mosque uende, kama ni kanisani uende.
Ndio, sasa mimi nataka Hebu ndugu yangu, mtu mwenye roho akaenda kanisani, mimi totally najua huyu ni Mkristo.
Ni roho.
Kweli si kweli?
Ni kweli.
Na mtu mwenye roho akaenda msikiti anakuwa dini gani? Waislamu huenda wapi?
Mosque.
Na Yesu akaenda wapi?
Alienda kwa nini?
Sinagogi.
Sinagogi.
Ambayo kwa Kiswahili
ni msikiti.
Msikiti. Na wanaokwenda msikiti
ni Waislamu.
Bas, sasa na wewe bwana usio Muislamu mfuate Yesu uingie msikiti.
Hiyo sasa, hiyo swali ni mzuri sana.
Ndio.
Lakini sasa tunasema hivi kwa sababu ya dini. Na hapo ndio mimi nimelelewa na nikasoma kuhusu SDA. Sasa mimi wacha pia ning'ang'ane na sinagogi.
Ung'ang'ane sinagogi?
Sinagogi.
Ambayo sinagogi inaitwaje kwa Kiswahili?
Ni msikiti.
Kwa hivyo unatakana uendelee kung'ang'ana na nini? Mwaka.
Wacha ning'ang'ane na kanisa.
Sasa nasema ngoja ngoja kidogo. Sasa Mungu anasemaje? Katika habari za kanisa nasoma andiko mbili alafu naona kama tutafunga mapema kwa maana karibu sasa yetu msikiti. Ni Wakorintho wa kwanza 11:17. Hii ni Wakolosai, Wathesalonike, Wakorintho, Waefeso, Wagalatia, Wakorintho. Sasa naona hii Wakorintho wa kwanza 11:17. Umesema wewe ni kanisa, si ndio? Lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara. Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani na sia kuna faraka kwenu, nami nusu na sadiki. Kwa maana lazima kuwepo na uzushi kwenu. Unaona? Kumbe kuna pale watu wanakusanyika, kumbe hawakusanyiki kwa ajili ya faida bali kwa hasara. Hapo pale Biblia imetuambia ni wapi?
Ni kanisani.
Kanisani. Naye mwandishi wa Biblia anasema anasadiki ya kwamba kweli kanisani kuna nini? Kanisa la kwanza limeanza baada ya Yesu kupaa mbinguni miaka 14. Kukaanzishwa kanisa kule Ugiriki kunaitwa Antiochia. Unanipata? Na kanisa la kwanza kabisa, kanisa la kwanza kuasisi kanisa la Kikatoliki kule Vatican City Rome, Vatican City, kanisa la kwanza Vatican City Rome. Umeshanipata ndugu yangu?
Kabisa.
Kwa hivyo Roma ndio kanisa la kwanza. Hata Yesu ametoka miaka 14, Yesu hana habari, Yesu hajui chochote. Unaona? Hebu nikuulize ndugu yangu, nyinyi mnasema ya kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi za watu. Ni kweli si kweli?
Ni ukweli.
Alikufa kwa ajili ya dhambi za watu. Sawa sawa.
Kabisa.
Wakati Yesu pengine anakufa, kwa mfano, natoa mfano tu. Wakati Yesu anakufa, wewe ulikuwepo?
Sikuwa.
Dhambi gani sasa Yesu alikufa na wakati wewe?
According na ile kitu tunasoma kwa Biblia.
Inasemaje?
Sisi hatukuwa.
Very good.
Kwa sababu tunasema Yesu alikufa kwa ajili ya binadamu.
Ndio nasema hivi, subiri kidogo nakuuliza hivi. Kitu gani ambapo kwamba kilimuua Yesu? Yeah, njoo sogea karibu tu mzee. Sogea hapa, njoo hapa.
Kwa ajili yetu.
Ndio. Alisulubiwa, si kweli?
Kwa ajili yetu, ya.
Alisulubiwa ni msalaba, si ndio?
Eh.
Msalaba, si kweli? Sasa swali ambalo kwamba ningependa kukuuliza ni kwamba Je, kwa mfano msalaba, sasa kwa mfano msalaba, ndugu yangu, msalaba ni ishara ya wokovu ama laana?
Pole pole. Msalaba? Hiyo ni ishara ya wokovu.
Ya wokovu.
Yeah.
Sasa angalia, alafu unakuja kwa ndugu yangu, shika hapa kidogo. Galatia, soma hapa kidogo uweze kuona. Galatia. Alafu nikuja kwa ndugu yangu mara moja nimsalimie. Galatians. Wewe unakubali Yesu alilaniwa? Kulaniwa?
Hapana, nani alikuwa na mlaani?
Aha, asante, ubarikiwe. Sasa sikiliza hapa Galatia 3 mstari wa 13. Maana bana, mambo yako mimi napenda sana. Galatia 3:12. Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati, kwa maana alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti. Amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya nini? Sio bubu.
Nakupata.
Amelaaniwa kila kwa hiyo mtu akisulubishwa juu ya msalaba amelaaniwa na nani?
Hebu rudia, hebu soma hapa ni
Usisome. Inasema hivi, Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati. Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati kwa maana alifanywa laana kwa ajili yetu. Alifanywa laana Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti.
kwa ajili yetu.
Amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya nini?
Juu ya mti.
Yaani msalaba.
Ndio hiyo.
Bali akawa pale
Kwa ajili yao.
Kwa ajili yao wengine. Sasa ndugu yangu, mimi naona mambo yanazidi kuwa mazuri kwa maana pastor pia amefika. Wacha nizungumze naye kidogo ndugu yangu.
Ndio.
Ndio ndugu, kwa majina unaitwa nani?
Evans.
Evans. Evans, mimi ni Muislamu na wewe?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo. Sasa tulikuwa tumefika pale pa nini? Je, wewe kama mtu mwenye imani, kwa maana kitabu cha Wakorintho nasema kwamba hakuna mtu mwenye roho wa Mungu aweze kusema Yesu kalaaniwa. Katika Uislamu tunamuita Yesu Ghulaman Zakia, mwana mtakatifu. Unanipata? Kwa hivyo mimi nakataa Yesu kulaniwa, lakini wewe unakubali alilaniwa. Kweli si kweli?
Hakulaaniwa.
Hakulaaniwa, lakini Biblia imesema amefanywa nini? Kwa hivyo ukisema Yesu hajalaaniwa, basi Yesu hajasulubiwa wapi? Msalabani. Wakisema Yesu amelaaniwa, basi tunakubaliana amesulubiwa wapi?
Msalabani.
Msalabani. Ndio maana sisi Waislamu Qur'an inasema wakaulihim inna katalna masihu Isa rasulullah wama kataluhu wama salabuhu, hii lugha ya Kiarabu. Yaani Mungu anasema kwa ajili ya kusema kwa wale Wayahudi ya kwamba sisi tumemuua Yesu mwana wa Mariamu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali Yesu alipaa mbinguni. Mungu ana uwezo wa kumtoa Yesu kwa maadui, akapaa Yesu akapaa mbinguni.
Maadui walikuwa nani?
Maadui walikuwa hawa Wayahudi.
Kwa nini wakawa nini?
Kama maadui?
Wakawa maadui kama wako msulubu.
Sasa ndio nasema hivi, wewe unavyoamini, unaamini Yesu kasulubiwa? Unaamini sio? Kuna Biblia hapa kidogo. Ukisoma kitabu cha Mathayo 12:38, kisoma soma haraka kwa maana muda wangu nao pia umetupa kisogo, sije tukakufa paka 9. Mathayo.
Awacha tu.
Songea hapa kidogo, nasema karibu karibu karibu.
Sina shida, nitasimama hata kama ni masaa mangapi.
Haya.
Sio na wasiwasi.
Mathayo 12:30 mstari wa 38. Nasema na Hii ni Biblia inaitwa Imprimatur Bible.
Kitabu gani kwanza?
Inatumika sana Wakatoliki, lakini Maandiko ni yale yale yanasomwa.
Biblia takatifu.
Mchana maandiko ni yale, angalia soma hapa. Unaona? Mathayo 12:38 inasema hivi: Hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjia Yesu wakisema, Mwalimu, tunataka kuona ishara kutoka kwako, yani miujiza. Akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta miujiza ama ishara, wala hakitapewa ishara au miujiza ila miujiza ya Nabii Yona ama ishara ya Nabii Yona. Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi. 15 nasema 15 Korintho wa kwanza, naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua. Umewahi kusoma hiyo fungu?
Endelea.
Kwa maana ikiwa wafu wafufuliwi, Kristo naye hakufufuka, na ikiwa Kristo hakufufuka, imani yetu ni bure, tungalimo katika dhambi.
Kufufuka ni kufanya nini?
Kufufuka si ni kutoka kwenye mavumbi, yaani umezikwa ukafufuka, kama vile Yesu alimfufua Lazaro.
Kwani Yesu ameonekana?
Alifufuka
Ngoja, kwani Yesu ameonekana kwenye nchi? Ameonekana huku kwenye ardhi?
Yesu hajaonekana, Yesu yuko mbinguni.
Sasa alifufuka vipi?
Sikufufuka. Sio unasema kwa kumbe basi sasa kumbe Yesu hakufufuka.
kulingana
Anasema
Yesu hakufufuka, alipaa akaenda mbinguni.
sasa sio ndio imani ya Kiislamu bwana.
Sasa nani amesema alifufuka?
Nani kuna mtu anasema nasikia.
Mungu Yesu hakufufuka. Alifufuka akaenda wapi?
na Biblia venye tulipata tukizaliwa, tulisikia hivyo.
Unasikia?
Alifufuka.
Lakini maandiko katika Biblia yanasema hakufanya nini?
Kuna Yesu hakufufuka. Ukifufuka unaonekana tena huku.
Mungu Yesu alifufuka. Lakini pasta anasemaje? Pasta anasema vipi Yesu hakufanya nini?
Sisi hatujaandika, kama ishaandikwa.
Yesu hakufufuka.
Na wewe unasema nini?
Sikiza, kufufuka ni kuonekana, ulikuwa umekufa kazikwa tena uonekane. Ukiwa kama Mogaka.
Kwa hivyo Yesu hakufufuka.
Yesu hakufufuka, alipaa. Nenda mbinguni kwa Mungu.
Asante sana. Basi
Biblia gani inasema Mungu alipaa?
sio Mungu au unasema ngoja kidogo.
Yesu
Ngoja, kwani Yesu ni Mungu?
Yesu, Biblia gani inasema kuwa Yesu alipaa?
Ngoja kidogo, mimi naona ndugu yangu tena tutabidi kesho turudi hapa kwa maana muda wetu, kesho Mungu akipenda tutarudi hapa tuweze kujadiliana kwa maana muda wetu.
Kuuliza
Wao wanasema Yesu ni Mungu, kweli si kweli?
Kulingana na maandiko ambayo tulipata
Yesu ni mtoto wa Mungu.
Yesu ni nani?
tukizaliwa, Mungu alifufuka.
Mtoto wa nani? Wa Mungu. Mtoto wa nyoka?
Ati mtoto wa nyoka ni nyoka.
Alifufuka akapaa mbinguni. Ai.
mtoto wa nyoka.
Sikiza, unajua kuna kitu moja uelewi.
Chukua jamaa kiende hapana. Yaani wewe hatujakuelewa. Ndugu yangu mimi anatumai pengine kutokana na muda wetu hatutazidi kuendelea, lakini kesho Mungu akipenda tutaweza kuwatembelea kidogo tuweze kuzungumza mambo mawili matatu. Hatukosani katika maandiko. Kwa maana haya maandiko tuliyakuta. Kitu ambacho kama tunafaa kustahili, je, maandiko yanasema vipi?
Yeah.
Maandiko yanatuelekeza vipi? Si ndio ndugu yangu?
Kweli.
Basi asanteni sana. Mimi nachukua nafasi hii kuwashukuru ndugu zangu ambao kwamba tumeshirikiana nao leo katika hali ya kukumbushana, kuelimishana na kubadilishana pia mawazo. Ndugu, nisema unaitwa nani?
Evans.
Evans. Nafurahi sana kukutana na wewe Evans.
Yeah.
Jaduong, iwacho nadi?
An maber.
Intie.
Iluongo ni Collins Odhiambo.
Ongea kwa hizo jambo. Intie.
Antie.
Omera donji Islam. Islam bera inya.
Sawa.
Isewinjo.
Asewinjo.
Islam ber mahinya. Asante sana. Basi leo nimekutana na ndugu yangu huyu ni kutoka sehemu za Nyanza na leo tumewatembelea. Kwa hivyo nashukuru na watazamaji wetu wa Koech Abubakar Dawa katika YouTube na wale watazamaji wetu pia vile vile, kazi ndio hii tunafanya, tunafika kila sehemu kupatana na kila aliye mmoja.
Yeah.
Tumekuwa tukihubiri kwa wengi, lakini tunaona tukipata mtu mmoja mmoja tunaweza kuzungumza naye katika njia ya uzuri inshallah. Kwa hivyo salamu alaikum wa rahmatullahi.